Tutakuwa na siku ya kumbukizi, kumkumbuka Mheshimiwa hayati Jackson Mbangila Makweta, na tunachambua fikra za maendeleo ya Njombe. Siku hii itafanyika tarehe 18 mwezi Machi kwa sababu alituaga alifariki tarehe 17, I mean, tutafanya tarehe 18 Novemba, yeye alifariki tarehe 17 Novemba usiku wa kuamkia tarehe 18, miaka 10 iliyopita. Tunafanya hivi kwa ajili ya nini? Jackson Makweta amekuwa ni mtumishi wa watu, ni mtumishi wa umma, ni mtumishi aliyelitumikia taifa la Tanzania. Kuanzia mwaka 1975 wananchi wa Njombe walimchagua kuwa mbunge mpaka mwaka 2010. Ni muda mrefu wa kutosha, ni kizazi kizima Njombe amekuwa mbunge, lakini katika ubunge wake amekuwa waziri miaka 23. Kwa hiyo ametumikia Watanzania wote. Amekuwa, wizara anayokumbukwa zaidi ni wizara ya elimu. Ikumbuke kwamba alikuwa ni mwalimu wa chuo cha maendeleo Mzumbe IDM, ndiko alikotokea. Akiwa na umri mdogo akaweza kuwa mbunge na kuwa waziri. Amekuwa waziri kuanzia mwaka 1977, waziri wa nchi anayeshughulikia madini, na mpaka anamaliza ubunge wake mwaka 2010. Huyu ni mtumishi ambaye kwa kweli watu hawawezi kumsahau kirahisi. Akiwa waziri wa elimu, kuna kitu ambacho kinaitwa Tume ya Makweta, ndiyo iliyoleta mfumo wa elimu ambayo kwa muda mrefu ilisisitiza elimu ya kujitegemea. Ukisoma ripoti ya Tume ya Makweta, ndiyo imeweka misingi madhubuti ya elimu ya kujitegemea Tanzania na imeweka utaratibu mzuri wa walimu. Tume ya Utumishi wa Walimu TSC iliundwa kutokana na Tume ya Makweta. Inakumbukwa hiyo. Kwa hiyo watu wengi tunatarajia siku hii wataikumbuka kwa sababu mtumishi huyu alijitoa kiasi kikubwa kwa Watanzania.